Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwanza leo nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Si kingine wala si lolote isipokuwa kukutangazieni mdahalo mkubwa utakaofanyika katika ukumbi wa Sunset Mbezi Beach Makonde. Mhadhara huu utakuwa mnaalikwa Waislamu wote, utahudhuriwa na Pasta Mkorofi, pasta ambaye ameitikisa Kenya, Pasta Ndacha, na amemwalika Pasta Chaka kutoka United States of America.
Kama ambavyo imetangulia mzee wangu Profesa Habibu Othman Mazinge kuwaalika, nami naleta msisitizo kwamba tunawaomba au tunawahamasisha Waislamu wa Dar es Salaam, wenzetu wasiokuwa Waislamu wameandaa tena kwa mara nyingine baada ya kile ambacho kimetokea katika kanisa la Ukonga pale, wameona hapana, kuna vitu hawajaridhika navyo kwa upande wa walimu wao, na wamewaalika walimu wanaowaamini kuwa ni wa kimataifa, Bwana Chaka wa Musa Mkenya ambaye anaishi Marekani, lakini pia mhubiri anayeonekana ni maarufu na anaonekana machachari sana Bwana Francis Ndacha kutoka Kenya, pamoja na wengine akina Yona Omari. Kwa ujumla hili sasa wameandaa umoja wa madhehebu mbalimbali, ni madhehebu mchanganyiko,
Na hii wanafanya revenge kutokana na mdahalo uliofanyika Ukonga. Kwa hiyo tunawaalikeni wote Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu katika ukumbi wa Sunset Mbezi Beach Makonde. Ukifika pale pale Makonde, wewe ukiuliza tu unafahamishwa. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu na wasio Waislamu kuhudhuria kuja kuona revenge walioifanya mabwana kutokana na mdahalo uliofanyika Ukonga, kwa sababu ulikosa jibu. Kwa hiyo wameamua kuwaita mapadri wao, na hawa si dhehebu moja, wameungana madhehebu yote ya Kikristo. Tutakuwa katika ukumbi wa Mbezi Beach Makonde Sunset. Kwa hiyo mnaalikwa wote, nitakuwa na vijana wangu wote, kina Kinyogori, Rajab Salum, Kadogo na wengine mnaowafahamu.
Kwa hivyo utakuwepo pale, na mada zimechaguliwa mbili za kujadiliwa, kati ya Muhammad na Yesu, nani anayestahili kufatwa na watu katika ulimwengu? Hiyo ni mada ya kwanza, na mada ya pili, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mashallah, ni mada nzito, mada ambazo zitakwenda kujadiliwa. Wahadhiri wa Kiislamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba uhai na uzima, tuko tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki mjadala huo siku ya tarehe 5, itakuwa siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 9 kuanzia saa 2 asubuhi. Muislamu wa Dar es Salaam popote ulipo, hakikisha unafika Mbezi Beach Makonde katika ukumbi wa Sunset ili uweze kupata maarifa ya kutosha. Lakini kama kawaida, watu waliokuwa mbali, Mtoro Online, Sikishki Online, Saimu Gwao Online na wengine, mtapata nafasi ya kushuhudia. Jiandaeni katika siku hiyo, mtapata nafasi ya kushuhudia live mjadala huu ukiendeshwa.
Vijana wanaetetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walianza kutetea wakiwa wadogo. Tunakuombeni mawazo yenu, michango yenu, ili tuweze kufanikisha shughuli yetu. Njoo uone vijana wanavyohubiri sasa hivi kisayansi na tekniko zao. Manake kuna huyu mhubiri huyu anasema Pastor Ndacha, nafikiri wengi mnamuona katika mitandao na WhatsApp. Mi babu yenu mnanijua, mzee wenu, mi kazi yangu kutupia tupia tu. Kwa hiyo inshallah tunakaribieni wote Waislamu na Wakristo, na mhadhara huu utakuwa na amani na salama, utakuwa ni pamoja na kufanya dua kubwa Waislamu na Wakristo katika kuiombea nchi yetu amani na salama, na Mwenyezi Mungu aepushe gonjwa hili la korona, na kumwombea dua mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Lakini mashehe kwa sababu watakuwepo pia, tatumia fursa hiyo kufanya dua kubwa kwa ajili ya kuliombea taifa letu, viongozi wetu, na Mwenyezi Mungu atunusuru dhidi ya mabalaa, hasa maradhi haya ya Uviko 19 ambayo yamechukua nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Kwa hivyo inshallah, Watanzania na wa nje ya Tanzania, karibuni sana, tuhakikishe tunashirikiana kama alivyosema mzee wangu Profesa Habibu Othman Mazinge. Maoni, ushauri, una nguvu ya aina yoyote ya kuhakikisha hizi taratibu zinakwenda sawa sawa, basi wasiliana na sisi. Binafsi napatikana katika nambari 0757 13 61 61, lakini pia mzee wangu Profesa Habibu Othman Mazinge anapatikana katika 0788 74 74 27.
Lakini pia amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania Sheikh Rajab Salim Juma anapatikana katika 0713 43 74 30. Tuwasiliane. Umeshindwa kufika vizuri, labda umepotea, piga simu hizo tukuelekeze ukumbini. Una jambo unataka kuwekwa sawa mapema kabla, tuwasiliane kwa nambari hizo, alimradi tuweze kuhakikisha tunakwenda kutangaza Uislamu kwa pamoja. Tupo tayari na tuna imani mambo yatakuwa mazito sana.